Wapendwa wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Maisha ya Watakatifu, karibuni katika mwendelezo wa masimulizi na mafundisho tunayoendelea kupata kutokana na maisha ya Wakristo wenzetu ambao walishafariki na basi wako mbinguni wanaendelea kutuombea. Na leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Efremu, shemasi na baba wa kanisa. Huyu aliishi huko Mesopotamia karne ya 4, miaka 306 hadi 373. Na katika maisha yake tunaweza kujifunza mambo mawili makuu. Moja ni njia mojawapo ya kukaa katika muungano na Mungu, kujitenga kwa ajili ya muungano na Mungu. Lakini pia tunaweza kujifunza jambo la pili kutoka kwenye maisha yake, jambo la kutumia muziki vizuri kwa ajili ya utakatifu, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kuimarisha imani za watu na kudumisha muungano wetu na Mungu. Masimulizi haya na maelezo haya kuhusu Mtakatifu Efremu yanaletwa kwenu na mimi Frateri Daudi Wiranga, ninayesoma masomo ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, na ninatokea jimbo la Musoma. Karibu sana.
Wapendwa, Mtakatifu Efremu, shemasi na baba wa kanisa, alizaliwa mwaka 306 huko Mesopotamia ambayo sasa ni Iraki. Na alizaliwa kutoka katika familia ya kipagani ambapo baba yake alikuwa kuhani wa kipagani. Wazazi wake walimfukuza nyumbani baada ya kugundua kuwa Efremu ameanza kuipenda imani ya Kikristo. Na baada ya kufukuzwa, basi Efremu alifundishwa imani ya Kikristo na Mtakatifu Yakobo. Yakobo ambaye sio Yakobo mtume, Na Mtakatifu Yakobo ndiye ambaye alimbatiza. Na alishiriki na Mtakatifu Yakobo kwenye mtaguso wa Nisea mwaka 325 akiwa kama msaidizi wake. Huyu Yakobo alikuwa ni askofu wa Nisibisi kwa wakati huo. Basi baada ya vita kutokea, vita kati ya Warumi na Wapersia, Mtakatifu Efremu alihamia Edesa ambayo sasa ni Uturuki, na akakaa huko kama mkaapweke kwa takribani miaka 10 kabla ya kifo chake. Na katika uzushi wa mafundisho potofu uliojitokeza Edesa, Mtakatifu Efremu alijikita sana katika kufundisha ukweli wa imani ya Kikristo ili kupinga uzushi huo, na alifariki mwaka 373. Mtakatifu Efremu anaitwa jua la Waasiria, lakini pia anaitwa kinubi cha Roho Mtakatifu. Anaitwa jua la Waasiria kwa sababu ya tafakari zake za Biblia ambazo zinawaangazia watu njia ya kuendelea kuimarika katika imani na kumfahamu Mungu. Lakini anaitwa kinubi cha Roho Mtakatifu kwa sababu ya karama yake kubwa ya kutunga nyimbo za ibada ambazo zilitumika hata kupinga mafundisho ya uongo. Ilifikia wakati hata baada ya kifo chake, tafakari zake alizoziandika zilikuwa zikisomwa makanisani wakati wa Injili. Wapendwa, tunaweza kujifunza mambo mawili kama tulivyosema hapo mwanzo kutoka katika maisha ya Mtakatifu Efremu. Kwanza ni kujitenga. Kazi nyingi ambazo Mtakatifu Efremu aliziandika katika hii miaka 10 ambayo alijitenga kutoka kule mahali ambapo kulikuwa na vita, akajitenga akawa anakaa peke yake. Mara nyingi sisi katika nyakati zetu, dunia hii ya utandawazi, tuko bize na mambo mengi. Hatutaki kuwa peke yetu, kukaa na Mungu. Kwa hivyo kama kweli tunataka kuwa mitume, kama kweli tunataka kuinjilisha dunia na kuleta mwanga katika dunia, sisi ambao ni chumvi, kuleta ladha katika dunia, kuleta mabadiliko fulani, lazima tujifunze kukaa na Mungu. Lazima tujinyime muda wa kufanya mambo mengine, kukaa na watu wengine, kufanya vitu vingine, ili tukae pamoja na Mungu, maana tutakachokipata kwa Mungu ndicho ambacho tutakipeleka kwa watu. Kwa hivyo tusipokaa na Mungu na kupokea vitu kutoka kwake, hata tukija huku kwa watu hatutakuwa na kitu cha kuwapa, hatutaweza kuleta mabadiliko ya kimungu katika jamii zetu. Jambo la pili ambalo tunajifunza kutoka kwa Mtakatifu Efremu ni muziki, matumizi mazuri ya muziki. Leo hii muziki ni kitu ambacho kinapendwa na watu wengi, lakini tujiulize Wakristo, tunasikiliza muziki upi? Tunatazama muziki gani? Na kwa nini? Tunafaidika nini na muziki tunaosikiliza na kutazama? Tunautumiaje muziki? Tunatumiaje sanaa? Wapendwa, sisi sio jalala, sisi hatukusanyi kila aina ya muziki. Sisi sio dustbin au jalala, wapendwa.
Kwa hivyo sisi tunapaswa kuchuja, tunapaswa kuamua ni kitu gani tunasikiliza na kwa nini tunakisikiliza au tunakitazama. Kwa sababu tunachokitazama baada ya muda na sisi tutakuwa kile ambacho tunatazama au kile ambacho tunasikiliza, kwa sababu imani huja kwa kusikia na katika yale mambo ambayo tunayatazama. Kwa hivyo unapotazama mambo ambako kinyume na imani pia yanachangia kudhoofisha imani yako. Mtakatifu Paulo anatusaidia katika waraka wake kwa Wafilipi sura ya 4 aya 8 anaposema kwamba hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Kwa hivyo tujitahidi wapendwa, kusikiliza na kutazama mziki ambao una mambo ya kweli, mambo ya staha, ya haki, yaliyo safi, yenye kupendeza, mema na mazuri. Hayo yanafaa kabisa kusikiliza. Kwa hiyo si kila kitu tunapaswa kusikiliza au kukitazama, kwa sababu kitakuwa na athari kwetu. Kama ni chema kitakuwa na athari njema, na kama si njema basi athari yake itakuwa mbaya. Basi wapendwa, hayo ndio mambo tunaweza kujifunza kutoka kwa Mtakatifu Efremu Shemasi na Baba wa Kanisa. Mungu aendelee kutubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Efremu, utuombee.